Wewe umekuja kutafuta nini huku? Nishakataza kurudi kwenye huu mtaa. Toka zamani tumehama huku. Nimekununulia nyumba Masaki, leo tena huko huku. Huu mtaa ni mbaya, mtaa mbambadu. Unakuja kufanya nini huku?
Baba, lakini mimi nimeshazoea huku. Nimezaliwa huku, nimekulia huku. Mtaa kule Masaki wako kimya. Jamani, hamna samaki za mafungu, hamna dagaa, eh? Hamna miogo, hamna viazi, hamna vigoma, hamna nini.
Wewe, hebu nisikize vizuri. Unaongea upumbavu gani huo? Yaani samaki za mafungu ndio zinakuleta huku. Hivi una akili sawa wewe? Eti nimezoea utumbo, nimezoea miguu ya kuku, nimezoea samaki mafungu. Ina maana samaki wewe unakosa kitu gani pale? Nyumbani pale unakosa kitu gani? Yaani unatoka huku kuja huku kwenye mitaa ya ovyo ovyo kwa sababu ya samaki mafungu. Wewe ni mpumbavu, nisikize vizuri. Sitaki kusikia unaletea ujinga unaoniambia hapa. Kwanza sasa hivi nataka tuondoke nyumbani. Unakaa kwenye mitaa ya ajabu ajabu hii. Si ujinga ujinga unaongea. Sasa sikize nikwambie.
We baba we. We baba.
Nataka urudi nyumbani mara moja.
We baba we. Tena hapo hapo ulipofikia. Uishi hapo hapo. Sijui hivi nyinyi mtu anakuja hapa nyumbani anatukana hapa nyumbani na nyinyi mnakaa mnamwangalia tu macho. Kwa hiyo na maana nyinyi mnaokaa mliopanga humu ndani nyinyi sio watu. Eh?
We mama, hebu nisikize vizuri.
Ah ah.
Nisikize vizuri.
Watu mama umemwacha kijijini, mimi sio mama yako.
Huyu ni mwanangu. Huyu ni mwanangu, lazima nimonye.
Ah, sasa mwanao huko sio hapa. Mwanao huko chukua sasa mwana ushamkuta.
Ndio nimemfuata nimchukue naondoke naye.
Chukua toka ndani. Sasa unabwata nini hapo? Unahubiri nini hapo? Unahubiri nini? Wewe baba vipi? Mbona umejisaulisha kama ulishakaa huku wewe? Eh? Alafu mbona mnadharau sana tu. Alafu na nyinyi mtu anawadharau na nyinyi mnakaa mnamwangalia maana yake nini?
Mimi nimekaa ndio maana nikamwambia mtaa kishenzi cha unifai kukaa hapa.
Habari za Masaki unatuletea sisi zinatuhusu nini? Masaki unatuletea sisi zinatuhusu nini?
Mimi nimemfuata mwanangu, sijakufuata wewe.
Eh?
Si nimekusalimia pale, unanijibu kunya pale.
Sasa mchukua kwani si umemkuta? Unataka nikujibu mavi?
Sasa ndio niache.
Unataka nikujibu mavi?
Niache niongee na mwanangu taratibu.
Ai. Sasa mchukue mwanao muondoke.
Sasa kwa nini unapiga kelele?
Nikupigia kelele una hivi kwanza ni kelele?
Mimi nilikuwa naongea taratibu na mtoto wangu, nimwingie naye nyumbani, wewe umeingilia.
Baba wewe sikiliza nikwambie, samahani. Usinikoroge ndonya.
Unataka kunifanya nini?
Utanilipia marejesho.
Nikulipie marejesho?
Utanilipia marejesho nakwambia.
Kwenda huko. Nikulipie marejesho, marejesho ya kipumbavu haya.
Ugomvi kwangu dili na kupeleka pale mpakani. Utalipa marejesho.
Wewe mavikoba yenu huko peleka huko.
Koma! Ondoka bwana na mwanao. Wewe vipi?
Hebu twende, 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 tuondoke.
Baba, unaona
Utanilipia marejesho.
Achana. Ndio ninachokwambia hapa.
Na wewe mtoto wewe.
Mtaa sio
nakwambia.
Ah ah.
mzuri, unaishi mtaa pumbavu hii.
Na wewe kesho ukija njoo na uniletee samaki kama ulivyoniletea jana.
Mwingine kalala hapa sikalewa mipombe sijui.
Niletee na vinchele kilo 2. Achana naye baba yako huyu.
Baba
Kwenda huko.
Toka hapa.
umejidhalilisha, si nilikuwa nakwambia.
Kwenda bwana. Wewe ndio unasababisha mpaka mimi nizalilike hapa.
Mwangalia una hali. Kwani nenda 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 nenda, uzalika kitu gani?
Wewe ungekushindwa kuja hapa ningezalilika.
Nenda huko. Wewe una upumbavu, upumbavu wewe mwenyewe.
Nenda huko.
Mwangalie kwanza una hata haya Zanzibar. Iyo! Kudade kutalipia marejesho wale ungekaa hapa. Chavurugwa mimi na mambo yangu hapo unaleta mambo ya uchizi. Nani watu mtu anatukana hapa nyumba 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 mashaki nini? Kwani mtu anakaa anazalisha nyumbani kwa na nyinyi mnakaa mnamsikiliza. Sidharau hizo anazileta. Kwa kisi anakaa Masaki huko anakula nyama, sisi tunatuletea dharau kwa kwamba changua mbaazi. Alafu wewe unakimbilia kwa si ndio mnafiki wewe. Ina maana nyumba unaopanga ndio nyumbani kwako, mtu asikudharau. Watu kama Masaki ndio kuzalisha nyumbani kwako na kufanya fagia. Ina maana unashindwa kumjibu. Kuchukua naume za watu ah. Ila kujibu mashambulizi mnashindwa.
Nimezaliwa Mbambadu na nitakufa Mbambadu. Mtaa wetu, mtaa wetu, watu wanastaajabu. Matapeli wapo Mbambadu, Makaveli wapo Mbambadu. Karibu kwetu Mbambadu, tutakufunza adabu. Mtaa wetu Mbambadu una vituko ajabu. Mtaa unawambea huu, unawambea huu. Mtaa una majungu, una majungu. Mtaa una wababe huu, una wababe huu. Mtaa una walevi huu, una walevi huu. Wadada wanaishi wanategemea madanga, 45 kijana anashika panga. Ah, wanakukaba wanakukaba wanakuibia. Ukiwa mnyonge mtaa wetu utaukimbia. Kila siku ni kilio mtaa wetu.
Senga. Pole.
Sekela,
Abe.
kiukweli siriziki na maisha ambayo naishi humu ndani. Inakwenda siku ya nne sasa, Hata mwanga sijauona. Una kazi ya kunifungia tu humu ndani. Hivi kwa mfano, nikikufia itakuwaje humu ndani? Yaani umelizika kabisa. Tunakaa na mabobo humu ndani, unyogeshe humu ndani. Na ukiangalia hizi nguo nimekaa nazo na siku karibia ya tatu mpaka ya nne, mpaka zinaanza kuwasha. Kwa kuogopa watu. Tutaishi hivi mpaka lini?
Basi sikiza nikwambie, kwani shida nguo? Kama shida ni nguo, mimi nina kimchezo changu hapo kwa Mama Siwema. Nacheza cheza buku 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 zangu, napokea 75,000. Nikichukua tu naenda kununulia nguo, kama shida ni nguo.
Yaani issue ni hivi, naomba unielewe na unisikilize kwa makini na usiwe king'ang'anizi katika hili. Hey, mimi sijazoea kulelewa. Mimi mtoto wa kiuni bwana. Mimi na mitikasi yangu na mambo yangu na mambo yangu mengine. Na familia yangu pia. Mbona mimi ni mke wangu yule nilikuwa namhudumia naishi naye vizuri tu na nina kazi zangu pia zile za kufanya. Au kama unaniweka tu humu ndani mimi chakula si unaniletea, si unanipelekea bobo la chooni, si nini, si nini unanifuga tu humu ndani maisha hayo mimi mpaka lini? Mimi na sepa zangu.
Kwani hebu nisikilize basi. Kwani hapa ndani mbona sasa hivi tushazoeana, tunaishi vizuri tu.
Sasa kama tumezoeana, kwa nini umechukua funguo, umefunga mlango afu funguo na wewe umeificha? Ili nisitoke, si ndio? Ninge funguo mimi nifungue mlango niondoke.
Hivi hapo nje ninavyokuambia, mimi sio kwamba nakukataza kutoka na sio kwamba nakukatalia, hapana. Kweli umekaa hapa ndani una siku ya tatu sio ya nne, lakini mimi lengo langu mimi tukae sawa, na ndio maana kila kitu nakuhudumia hapa ndani. Kwani wewe unachokeleka ni nini? Na swala la kutoka hapa kwenda hapo nje, sina kwamba nakukatalia, hapana, lakini hapo nje kuna huyu mama anafua nguo hapa, ninavyokuambia ukitoka tu, wewe unavyofungua tu mlango unakutana naye hapo mlangoni. Kuna mwingine kaka hapo kwenye hiyo kona, kuna mwingine kaka hapo, kuna mwingine, yani ni wametapakaa wako hivi, kila mtu ana kazi zake. Sasa ukitoka sasa hivi unadhani itakuwaje? Mimi sina kwamba nakukatalia, lakini naangalia na mazingira ya hapo nje hayaruhusu wewe kutoka mida hii. Ndio maana nakwambia usitoke, vumilia. Kwani shida yako nini? Alafu kitu kingine, kwa nini unapenda kuongelea ongelea masuala ya Mona ukiwa na mimi hapa jamani? Eh?
Mimi nimezungumza uhalisia. Alafu hii nyumba yenu, aisee, hii kweli mbambadu. Na nilikuwa nasikia sikia tu. Mbambadu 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 mbambadu. Hii ndo mbambadu yenyewe sasa. Sasa wewe asubuhi watu wote wamejazana hapo, utasema kuna msiba au kitu gani?
Haya ndio maisha ya uswahilini baba. Ukisikia maisha ya uswahilini ndio yani huu uswahili, yani ukisikia uswahili ndio hupo humu ndani. Hapo ninapokuambia ukitoka tu, hata kama walikopo watatu wataongezeka watakuwa saba. Sio shida zao. Kwa hiyo kama upo tayari kutoka ujaziwe watu, mimi simo.
Sawa, mimi nitasubiri huo muda, baadaye uniangalizie angalizie mazingira, mimi nitoke nikafanya mambo yangu mengine. Siwezi kusurvive humu ndani.
Basi sawa, hamna shida.
Wadada wanaishi wanategemea madanga. 45 kijana anashika panga. Ah, wanakukaba wanakukaba wanakuibia. Ukiwa mnyonge mtaa wetu utaukimbia.
Ah, samani. Hapa ndo Mbambadu.
Hapa ndo Mbambadu umefika.
Sawa. Sasa nilikuwa na nani? Nahitaji.
Unahitaji nini? Yaani hapa unaenda straight. Kama unahitaji watoto wakali wapo. Kama unahitaji waganga wapo. Kama unahitaji watu wa kulia msibani wapo. Kama unahitaji super studio kufanyiwa kisomo, waganga. Yaani kama unahitaji kitu chochote wapo. Kama unahitaji kukatwa pia huduma inapatikana. Ni wewe tunataka kusema. Wewe nenda straight kwenye point. Unataka nini?
Sawa. Ah, hapo kwenye nini? Hapo Kwenye kidogo.
Kwenye nini? Aha. Sasa unasema usiogope, sisi tunaelewa. Sasa nakuelekeza. Ukiingia hivi, chumba cha kwanza, chumba cha pili, ukifika kwenye kile chumba ulizia tu Mona. Umempata. Yaani ukiulizia tu Mona, shida yako imeisha.
Sawa.
Yaani hapa umefika hapa.
Basi sinaweza nikamuona tu sasa hivi.
Unaweza ukamuona lakini sasa hivi sidhani. Sasa hivi ana kichwa anakishughulikia. Si unajua shughuli, ana kichwa anakishughulikia ipasavyo. Kwa hiyo sasa hivi ni uongo kumpata. Sasa hivi yuko na kichwa chake huko. Anakimaliza. Wewe nenda uje baadaye mida ya jioni jioni saa 12 hivi saa 1 utamkuta mtoto yuko anakusubiria.
Sawa. Ah, lakini vipi kana nikija kuna gozigozi kweli
Hamna gozigozi, yani kipengele uje nacho wewe ndugu yangu, huko hamna gozigozi.
Au sivyo?
Yani mambo ni mtu.
Asante sana.
Hamna shida. Ukija unajielezea. Alafu kupitia mlango wa nyuma, mlango wa pele pale.
Gozigozi kibao. Mlango wa nyuma unachimba, utakutana na mfereji, unavuka, umeshafika barabarani.
Pamoja.
Haya, poa. Usizingue sasa.
Karibu kwetu Mbambadu, tutakufunza adabu.
Hey! Hey! Haki ya Mungu. Kumbe ndo wewe. Yaani nilikuwa nasubiri kwa hamu nione nani kafungiwa humo ndani. Kumbe ndo wewe. Na una pumzi ndugu yangu. Jumba halina hata dirisha. Hivi ulikuwa unaemaje? Shutume kwa mweupe. Watoto mtakuja kufa vibaya nyie.
Samahani mama, naomba uniache.
We, nikuache nitakuachaje kwa mfano? Wakati ishakukamata. Baba una moyo.
We mama, si umwache mtu aondoke. Kwani shida nini jamani? Huyu mumeo mpaka unasema hivyo?
We, ya kale kale kale, mpana kapa za monchwari. Sasa shoga yangu nimemkamata sijamkamata. Nikwambia usishindane na mimi.
Lakini mama, wewe anakuhusu nini?
Yananihusu, yananihusu. Jamani, majirani, majirani njooni. Njooni jamani muone kitu. Chombo hiko. Nimepigwa na kitu kizito. Angalieni jitu limetoka ndani kwa bibie.
Ngoja.
Hatari, cheki alivyokuwa mweupe. Natoka shimoni. Ndani kwenye hata dirisha hamna. Kwa hiyo wewe mama ulikuwa unajisaidia hadi haja kubwa.
Yule mtu mzima huyu hata aibu haoni.
Aibu ya nini bibi? Wewe ndio uone aibu.
Mtu mzima wewe unafanya mazuri.
Dume la mtu jamani Majirani ongezekeni. Kitu hicho. Aisha mwaga mchele kwa mikuku kuleni.
We baba vipi?
Wajinga ni.
Ehe.
Mimi nashindwa unafikiri?
Kwa hiyo kuzunguka zunguka humu ndani kote kwamba unamtaka huyu changu doa?
Naomba tuzungumze.
Hey, uzungumze na nani? Shika adabu yako na uing'ang'anie mwanaume leo.
Mbona mimi nilikwambia ukanikatalia.
Wewe mshenzi wewe umesahau eh?
Haya udugu wangu, mbona umepooza hivyo kama urojo?
Niko sawa, niko vizuri.
Uko sawa? Mbona sijakuzoea hivyo mwenzangu? Maana umepooza.
Niko sawa mimi, ngai bwana ushaanza mambo yako.
Haya ndugu yangu, mimi nimekuja hapa kuna ujumbe nataka nikupe. Nataka nikupe mchuzi ukiwa bado wa moto.
Kitu gani shughuli yangu?
Haya ndugu yangu, nataka nikupe kitu yani cha moto moto, unajua mchuzi ukilala unaganda. Sasa ndugu yangu, mimi nakwambia kama udugu wangu, kama rafiki yangu, nimemuona Bwana Shemi anaenda kwenye dangulo la Mona.
Wewe
Wako kaingia kule ndugu yake huko na kitambi chake mwenyewe kakipeleka kaingia kwenye dangulo. Sasa kuwa makini, asije akakushika Jumamosi, Jumapili mwenzangu kalegea wewe chali umempa.
na
Usimpe mchezo mpaka mtakapoenda kwenye zahanati huko mkapime. Mtaani zahanati ziko za kutosha. Ndugu yangu uwe makini.
hizo taarifa zina ukweli.
Zina ukweli ndugu yangu. Sema sijui nilisahau vipi kuchukua ka video. Maana siku hizi mambo kwa ushahidi.
Hivi unajua tupo sawa?
Uko sawa?
Yaani nimefumania humu ndani na mwanamke.
Ulivyosafiri juzi?
Juzi tu ndugu yangu. Hivi baba anataka nini mimi? Unaona basi poka? Hili ndio godoro lake. Sitaki hata ushike mwili wangu mshenzi kama yule. Kashaanza kuingia paka kwenye madangulo. Huyu mwanaume ndugu yangu.
Ndugu yangu, mimi ninachokushauri hapa uwe tu makini. Si unajua tena mume wako umefunga naye ndoa.
Wewe ndoa bongo wewe.
Ndoa ndoano ndugu yangu.
Nitamfurahisha. Kile kitambi chote nitakimaliza mimi.
Ndugu yangu haya.
Si anajifanya malaya yule.
Uwe makini lakini ndugu yangu. Usimpe tu mchezo wewe. Kashaanza kuingia kwenye madangulo, unajua ile dangulo. Kila siku matukio.
Ndugu yangu. Haya, nashukuru lakini kwa kuniambia mwenzangu.
Hamna shida ndugu yangu.
Maana wanaume ndugu yangu.
Wewe udugu wangu ndugu yangu, tumetoka mbali.
Asante.
Unakumbuka kipindi kile tunakula samaki za mafungu.
Humo ndani umefuata nini?
Hebu ungenisikiliza basi.
Tuondoke.
Eh?
Wewe unijui eh? Umenisahau Moza. Umenisahau. Wewe mwanamke. Wewe.
Wewe samani.
Wewe.
Hey, wewe.
Sasa kwanza wewe dada mambo haya unauliza
Mwanamke una
Una haya wewe.
nini? Sekera.
Samani jamani, samanini sana.
Yaani mimi sio nakutetea kwa Bikauya, kumbe naye umo.
Sawa, naishi ninavyojua mimi, naishi ninavyotaka mimi.
unaishi unapotaka wewe kivipi?
Kumbe na wewe umo.
Habari ndio hiyo.
Kuchukua wanaume za watu. Mwanamke una haya, mswaki kwako butu.
Alikuja mwenyewe. Sikumuita.
Mbwa wewe.
Sikumuita, alikuja mwenyewe.
Malaya mkubwa wewe, kama vipi chukua fungua dangulo mbwa wewe,
Malaya wewe, unajiuza pale.
Sasa wewe na huyu mna tofauti gani?
uingie wanaume za watu.
Wewe na huyu mna tofauti gani?
Huyu anajificha kwenye kivuli.
Ah, kwenda huko kitu gani?
Unajificha kwenye kivuli eh?
Jamani, kinuke wewe.
Yaani huoni mtu lolote.
Ondoka. Wewe nakurudia.
Mnaninyima amani. Sekera kwa kweli na wewe.
Weka haya.
Kimya bwana wewe.
Unajificha kwenye kivuli eh?
Umezidisha, umezidisha.
Haya kuhusu.
Umezidisha.
Wele kelele umezidi.
Leo una vitunguu vyako hivyo.
Umezidi bwana wewe, kione.
Mimi nilikuwa nakuona
Nimezidi.
Malaya.
mstaarabu, kumbe unajivika ustaarabu, kumbe una lolote.
Nakwambiaje? Twende huko. Twende mshenzi wewe. Yaani nitakuonyesha.
Wewe naye pia nao malaya na wivu, malaya Na wivu.
Siangaliangukia.
Mtakuja kuniangukia.
Wewe mwenyewe malaya unauza nyama usiku na mchana. Unamwonea wivu mwenzio wa nini? Ila sekera. Kwa kweli hapa mimi mnaniweka taharuki. Niwe na wasiwasi hata na huyo mzee wangu. Sasa hapa mimi kweli mbona niweka nimekalia chuma cha moto? Huku naungua huku nachomwa. Kweli? Kule waganga wachawi, huku wanga, huku malaya, kule makahaba. Mbona nyumba ya moto hii jamani? Na mtahama humu ndani. Mtahama humu ndani. Nilimwona mnafiki ndugu yangu yule kule. Shuti naitilia, huku kiatu kinachukuliwa, kumbe kweli. Sasa kesho na kesho kutwa nitakuta Kingwendu anatoka na nguo tena humu ndani.
Lakini Sekela, mimi nikwambia nipe hela.
Wewe, mimi nitakutoa roho. Toka kwa nje. Hata usifanye hivyo mwanangu, usifanye hivyo.
Nikwambia nipe hela nikufichie siri.
Kwa ndio kitu gani?
Nini? Kama mwanamke kweli toka!
Umalaya wako mwenyewe.
Kama mwanamke kweli njoo. Mshenzi wewe.
Ni jamani.
Mwanamke una haya. Unajificha kwenye kivuli.
Wewe nao umezidi, malaya anakuwa na wivu, malaya na wivu.
Mpumbavu malaya kahaba wewe. Yo. Wewe na nini?
Malaya na wivu.
Ndio na wivu.
Wewe unaingiza asubuhi na mchana.
Yule mume wangu.
Mume wako hiyo vipi? Mume wako angekuja huku.
Kondo amie kwa utumbe. Nakwambiaje bora angetembea na mwanamke mwingine yote
Isha.
Toka huko.
lakini sio huyu.
Kwa hiyo atembea na yule bibi.
Toka humo ndani, toka.
Aende kwa yule bibi.
Toka humo ndani kuonyesha kama wewe mwanamke.
Kumbe naye inauma eh. Tia maji basi legee. Watu nyumba jamani na kasheshe hii. Na huyu Kingwendu haki ya Mungu. Yaani kila atakayemaliza mkataba natoa notice. Sitaki malaya, mwanga wala mchawi humu ndani. Wote mtaama.
Tauna wambea una wambea tauna majungu una majungu tauna wababe una wababe tauna walevi una walevi. Wadada wanaishi wanategemea madanga.
Udugu wangu genge limetarada.
Karibu shughuli yangu kama unavyoliona.
Nasema ndimu zimekauka, afu wateja wa nyanya chungu unachukuaga kidogo.
Sio msimu wake shoga yangu, kama unavyojua biashara zetu za mabibo tunasubiri wanachuo ndo tuuze.
Haya, naomba hoho
Sasa hapa hoho kuna 200 na 100.
100. Karoti. Naomba na nyanya.
Masalo za kawaida.
Ah, shoga we, mimi nile masalo.
Ah, brandi kubwa tena.
Weka vitu vilioenda shule. Mimi ndo maana nakupendaga ndugu genge lako.
Haya. Na nini hapo?
Na niwekea na nani?
Bilingani.
Bilingani. Vitunguu nao umeniwekea. Niwekea kitunguu nitafute cha 50 shoga yangu.
Labda vidogo vidogo kweli.
Haya, haya.
Ehe, shoga yangu. Kwanza hapa kama nilikuwa sijakuona. Nimeona mkono umeudumbukiza kwenye bakuli. Naomba mkono ufunue.
Sijadumbukiza kwenye bakuli, mimi nilikuwa naangalia vitunguu hivi.
Huo mkono naomba ufunue tili tara kabla tujaanza kutumia nguvu.
Chenji hujanipa, nipe chenji yangu.
Kabla ya change naomba fungua mkono.
Nini? Sijashika kitu chochote, wewe mbona mkorofi?
Tusitiuane. Tusitiuane mama. Kwenye biashara mimi sitaki masiala. Hey! Kumbe wao ni juu, subiri nikuoneshe kazi.
Chukua kitu chochote bibi, mbona una matatizo?
Dada, embo bibi funua.
We vipi jamani?
We bibi.
Hembe.
We bibi wa kuiba pilipili ya 100, hali ya kuwa 100 chanji kumebaki.
Pilipili ya 100 chenji yangu sina.
We ngoja kwanza. We unajua we mama unachukulia poa mimi.
Nige chenji yangu. Nipe vitu vyangu nakwambia.
Subiri. Wewe unachukulia poa. Wewe unachukulia poa mimi unijui.
Sasa una wazimu?
Sijui unaelewa.
We chizi.
Subiri kwanza niokote 50 yako.
Wewe si umeshachukua nani wewe?
Nisikilize we mama. Hivi wewe mama na utu uzima huo. Wewe mimi si mjukuu wako. Hali ilivyokuwa ngumu kama hivi unaona biashara zimedoda, wanachuo wameenda kwao wameondoka na hela zao, wewe kuiba biashara yangu.
Sasa umeniona mimi nimeiba.
Wewe kuiba biashara yangu. Pilipili ya 100 na kushinda wewe.
Chenji yangu tulia. Chenji yangu unayo.
Pilipili ya 100 na kushinda.
Chenji yangu unayo.
Chanji yako ninayo.
Vitu vyangu unavyo.
Ulikuwa ushasema nikupe chanji yako shilingi 100 kamili. Sijui unaelewa dada. Maana wewe tena sio bibi, mtu binti mwenzangu.
Bwana wewe kelele bwana wewe.
Unaniambia mimi kelele kwa hela yangu.
Nipe vitu vya ndio. Ndio hela yako.
Wewe ngoja nikutokee.
We nini nini? Mwendo azimu nini?
Wewe unijui wewe mshenzi wewe. Ngoja.
Mimi pilipili nachukua na unifanye chochote. Mimi niibe pilipili wakati chenji zangu unazo.
Ngoja nikutokee huko. Wewe unasemaje?
Wewe una toka.
Wewe unasemaje?
Wewe unasema, wewe unasema, wewe unasemaje?
Wewe unasemaje? Wewe unakuja kwa magenge yako kwa ajili ya kuiba hela?
Wewe niibe nini? Niibe nini? Wewe mbona wewe unaniangalia kwa woga?
Wewe kumbe mimi unijui. Yaani hapo tutaruka vichwa.
Ufanyi kitu, fanya unachoweza.
Subiri. Subiri.
Fanya.
Mama mimi 45. Haya kama nilikuwa kuomba unanijua.
Sikuogopi kama 45 basi mimi kwa 25.
Ngoja.
Weka weka wewe nini?
Ngoja.
Wewe mama,
Ngoja.
Kuvua.
Ngoja.
yaani
Jiangalia.
Nimezaliwa Mbambadu na nitakufa Mbambadu. Mtaa wetu watu wanastaajabu. Matapeli wapo Mbambadu, Makaveli wapo Mbambadu. Karibu kwetu Mbambadu, Funza adabu,